Watazamaji wa chaneli yetu ya Mwanahabari, kwa majina naitwa Said Khamis Khatibu, ni mtaalamu wa tiba za asili, kwa lugha nyingine wanasema tiba za kisuna. Sisi ni wataalamu au ni watengenezaji wa dawa za maradhi mbalimbali. Kama tulivyozungumza katika maelezo yetu, tunatengeneza dawa za tezi dume, tunazo dawa za matumbo ya wanawake ambao kwamba siku za hedhi, wakati wa hedhi wanakuwa na shida sana ya kuumwa na matumbo.
Naam, Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa sana, na mtazamaji wa Mwanahabari Digital unafahamu jinsi ambavyo mwezi uliopita tulikuwa na taarifa ya yule daktari ambaye yeye aligundua dawa ya ukimwi, lakini mwendelezo haukuishia hapo. Katika harakati zetu za kuweza kuwavumbua wataalamu mbalimbali leo kwenye viwanja vya Sabasaba, tukiwa tumebakisha siku mbili tu, tupo kwenye banda hili na utafahamu mengi zaidi tuko wapi, na tumekutana hapa na mtaalamu huyu ameweza kugundua dawa ya tezi dume, lakini pia ana dawa za tiba nyingine nyingi sana, tutakwenda kufahamu zaidi. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe, endelea kutufuatilia kupitia magazeti yetu ya Mwanahabari, lakini YouTube Mwanahabari Digital, usisahau pia na Instagram pamoja na Twitter Mwanahabari. Asalamu alaykum.
Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sana sana. Kwa jina naitwa Said Khamis Khatibu, ni mtaalamu wa za asili ambazo wengine hupenda kuziita dawa za kisuna. Kwa nini wanaziita dawa za kisuna? Kwa sababu asilimia kubwa ya dawa ambazo kwamba tunatengeneza ambazo wengine hupenda kuziita dawa za kisuna. Kwa nini wanaziita dawa za kisuna? Kwa sababu asilimia kubwa ya dawa ambazo kwamba tunatengeneza ni dawa ambazo kwamba maagizo yake yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitatolea mfano kidogo katika dawa ambazo kwamba tunatengeneza na tumesema kwamba ni dawa za kisunna kwa upande mmoja ni Habat Sodai. Habat Sodai ni dawa maarufu ambayo kwamba wengi ya watu wanaifahamu Habat Soda. Habat Soda pamoja na wingi wa matumizi yake na faida zake, lakini hili pia limepata uthibitifu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika hadithi sahihi kwamba alaikum bilhabati saudai fa inna fiha shifai linnasi min kulli da illa sam wasami huwa almaut. Tukirudi katika kuitafsiri hii hadithi, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alaikum bilhabati saudai, kwamba faidikeni kwa habasoda, fa inna fiha, kwamba ndani ya habasoda shifai min kulli dai, mnapoza kwa kila maradhi, illa sam, isipokuwa sam. Na ni nini sam? Akasema wasami huwa almaut, kwamba sami ni mauti. Ina maana kwamba maradhi yoyote yale ambayo mwanadamu yatamsibu akatumia dawa mpaka ikafika kiwango yale maradhi hayasikii dawa, yani hayaponi, ina maana kwamba hayo siyo maradhi tena, hiyo ni ishara ya umauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba kila maradhi yanayo dawa, na katika hizo dawa kama alivyokushatangulia kwa ushahidi wa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba habasoda ni dawa moja kubwa ya kila maradhi. Ila tatizo moja ambalo linatukumba au changamoto ambayo kwamba ipo ni watu kukosa taaluma wakatumia hizi dawa katika njia ambazo kwamba ni sahihi. Nilitolee mfano hili la habasoda. Kwanza kabisa, katika elimu hii ya tiba au katika fani ya tiba, elimu inahitajika, kwa sababu mtu yoyote anayefanya kazi ya tiba ajue kwamba huyo mtu anacheza na afya za binadamu. Sasa ikiwa mtu anacheza na afya za binadamu, wajibu wa kupata elimu au ujuzi katika jambo zima la tiba, yani ni wajibu, ni lazima kwamba mtu ajifunze, asome, aelewe. Kwa nini? Kwa sababu mfano katika kutumia habasoda, habasoda kama Bwana Mtume alivyosifia, lakini kama hujasoma ukaelewa, hiyo hiyo habasoda unaweza ikutumia badala ya kuwa dawa ikawa madhara. Kwa kuelewa kwamba habasoda ni dawa kila ugonjwa, lakini bado inalenga katika upande maalum. Kwa nini? Kwa sababu binadamu tuko katika hali nne. Tuko katika hali nne. Kuna hali ya joto, kuna hali ya baridi. Katika mwili wa mwanadamu kunapatikana joto, kunapatikana baridi, kunapatikana ukavu, kunapatikana na unyevunyevu.
ambazo kwamba joto wanaliita ni hararatan, ukavu wanaita ni uyabis, na umajimaji wanaita ni ruthabi. Sasa ina maana kwamba kuna baadhi ya viwiliwili katika kumbwa Mwenyezi Mungu kavijalia vina joto jingi zaidi. Kuna viwiliwili katika kumbwa vina baridi zaidi. Kuna viwiliwili katika kumbwa vina ruthabi zaidi. Na maanisha nini? Kwamba hata vyakula tunavyokula, viko vyakula vinapandisha joto, viko vyakula vinaleta baridi katika mwili. Sasa pamoja na hadithi ya Mtume ambayo ni sahihi, haina shaka kuzungumzia kwamba habasoda ni dawa ya kila ugonjwa, lakini pia lazima iendane na tabia na mfumo wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu habasoda yenyewe ina tabia ya ujoto, ina tabia ya joto. Sasa anapokuja mtu kama tabia yake ni joto, ukampa dawa ya joto, badala ya kumtibu unamzidishia maradhi. Ina maana mtu wa joto unataka umpatie dawa zenye nini? Zenye baridi ili kuzima joto. Ndio utapata kwamba mtu anakwenda wakati mwingine umempatia dawa, lakini anakuambia bwana, mimi dawa zako nimeongezeka joto, sijapona. Sasa hapa panakosekana maarifa ya watu kutokusoma, ya watu kutokujifunza, na haya huwezi kuyapata bila kuweza kufanya nini? Bila kusoma. Hii hadithi ukienda katika vitabu vikubwa kama Tadhkiratu Daudi Linthaqi, katika kitabu chake Daudi Linthaqi, katika kitabu chake cha Tadhkiratu Daudi Linthaqi anaizungumzia habasoda, anasema kad akhbar sahibu shar'i sallallahu alaihi wasallam, kwamba kaielezea bwana wa sheria ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba shifaa ili nasi min kulli dai, kwamba inapoza kwa kila maradhi. Lakini shekhe anasema wal muradi min kulli dai, lengo la kila maradhi albaridi, maradhi ya baridi. Kwa maana hiyo utapata kwamba hii dawa ya habasoda huwafaa zaidi watu ambao kwamba maradhi yao yametokana na baridi, mfano watu stroke na wengineo ambao kwamba maradhi yao yamesababishwa na baridi, si vinginevyo. Ima zaidi, kuna tabia ya baadhi ya watu kupita wakisema kwamba dawa za kisuna hazina madhara. Si kweli kabisa. Chochote chote chenye faida basi lazima na hasara inapatikana ndani yake.
Sawa, kwa mujibu wa maelezo yako, habati soda inaonekana inatibu maradhi mengi sana, mchanganyiko wake huo. Tutajie maradhi matatu ambayo kwa hii dawa yako ambayo tunaweza tukaitambulisha hapa. Iko wapi ile dawa? Hii hapa inaitwa Maajun Asil.
Naam, maajuni asili. Naam.
Kama tulivyotambulisha kwenye mada hapo mwanzo kuhusiana na tezi dume.
Naam, naam.
Kwanza inatibu magonjwa mangapi hiyo dawa?
Niseme kwamba habasoda nini, maajuni asili ni dawa inayotibu maradhi mengi, kwa sababu maradhi mengi wanadamu huyapata kutokana na mfumo mbaya wa ulaji wa chakula au vyakula ambavyo kwamba haviendani na stahiki ya viwiliwili vyetu. Mfano, kujaza tumbo sana, yani kula shibe zaidi ya mipaka. Haya ni mambo hupelekea mara nyingi kupatikana kwa gesi. Gesi unapoipata, gesi ni maradhi ambayo kwamba ndani ya mwili anaweza akakupa matatizo mengine mengi. Unaweza kusikia labda pengine vitu vinatembea katika mwili wa halumajara na mambo mengine mfano kama hayo. Kwa ufupi, katika hii dawa hii ina uwezo wa kutibu vizuri gesi sugu. Dawa hii ina uwezo wa kutibu kabisa na kumaliza tatizo la tezi dume. Dawa hii inaweka sawa mfumo wa usagaji. Dawa hii bado inatibu tatizo la mngurumo wa tumbo. Dawa hii inaondosha na kumaliza kabisa tatizo la ukosefu wa choo ambalo wengine wataalamu huita constipation.
Naam, sawa. Tuje sasa kwenye tezi dume sasa, kwa experience yako. Ugonjwa huu wa tezi dume unauzungumziaje, changamoto yake na jinsi ambavyo unaathiri katika jamii? Alafu twende sasa, baada ya hapo utatuambia ushuhuda wa watu ambao wamefanikiwa kupitia dawa ya Maajun Asil.
Kwa kweli maradhi yote yanaathiri. Athari moja za tezi dume ni mtu ile hali ya kutokupata mikojo katika hali ya kawaida, jambo ambalo kwamba mkojo unapozuia ukashindwa kutoka katika hali za kawaida, kwa mujibu wa vitabu vyetu vya tiba vinatueleza kwamba kutokutoka mkojo ni janga ambalo kwamba linaweza kumpelekea mtu madhara makubwa, kwa sababu mkojo unapozuilika ni mfano wa mto unaotiririsha maji ukaufungia njia yake, utatoboa katika njia nyingine, utaenda utaharibu. Kwa hivyo na mikojo vile vile inapozuilika inaenda inaleta athari nyingi. Ima katika upande wa namna inavyotibu, kama nilivyosema mwanzo kwamba haina shaka nao wengi ya wateja ambao kwamba tayari wameitumia dawa hii na wamepata shifaa kubwa sana.
Niseme kuwataja kwa majina.
Kabla tujakwenda huko, kuna watu wanatutizama sasa hivi, huenda wana changamoto ya ugonjwa wa tezi dume lakini wenyewe hawafahamu.
Naam.
Tunaweza tukauangalia kidogo kitaalam sasa, kwa sababu tupo na wewe hapa, ugonjwa, dalili zake na jinsi ambavyo kwa sababu yupo anayetutizama kumbe na tezi dume na dawa hapa ipo,
Suala zuri sana. Kama tulivyosema mwanzo kwamba hili ni tatizo linaathiri na linaleta madhara makubwa. Miongoni mwa dalili zake ni wakati wa kwenda haja ndogo ukapata maumivu makali, au wakati mwingine mkojo ukafunga kabisa, au utakapotoka ikawa unatoka kwa kutonatona. Hizo ni miongoni mwa dalili, katika dalili zake hizo ni miongoni mwa dalili. Naam.
na madhara makubwa ya ugonjwa ni yapi?
Nadhani nilishakutangulia kukueleza kwamba pindi mkojo unapozuia athari itakuwa ni kubwa, kwa sababu katika mfumo wa kawaida wa umbile la mwanadamu, muda wa kwenda haja kubwa ukifika, natakiwa haja kubwa itoke kama kawaida, vinginevyo madhara yatapatikana. Na mkojo vile vile unapozuia, nilikueleza kwamba wanatuambia watu wa tiba, katika madhara ambayo kwamba yanapatikana kwa kuzuia mkojo ni mfano wa mtu kuchukua katika sehemu ya mtu ambayo kwamba anatiririsha maji akashindwa, yani maji yale akazuia njia yake, akashindwa kwenda katika njia, badala yake yatatoboa, yatafuata sehemu nyingine. Kwa kesi matatizo mengi yatapata mwanadamu kwa kuzuia mkojo.
Sawa, tuje sasa kwa ushuhuda wa matumizi ya dawa hii, na tutaangalia pia unaitumiaje, lakini kwanza kwa waliotumia wamenufaika kweli?
Naam. Naam. Hilo halina shaka. Nakumbuka mwaka fulani nikiwa Dodoma pale, daktari mmoja alikuwa mara nyingi wateja wake, I mean patients, wanapofika kwake hospitalini, hospitali kabisa General Hospital pale, alikuwa huyu daktari huwatuma dukani kwangu kuja kununua hizi dawa. Watazamaji wa channel yetu ya Mwanahabari, kwa majina naitwa Said Khamis Khatibu, ni mtaalamu wa tiba za asili, kwa lugha nyingine wanasema tiba za kisuna. Mimi napatikana maeneo ya Dodoma, barabara ya 9 na msikiti wa barabara ya 9. Kwa upande mwingine nipo Zanzibar, nyuma ya soko kubwa la Darajani. Sisi ni wataalam au ni watengenezaji wa dawa za maradhi mbalimbali. Kama tulivyozungumza katika maelezo yetu, tunatengeneza dawa za tezi dume, tunazo dawa za matumbo ya wanawake ambao kwamba siku za hedhi, wakati wa hedhi wanakuwa na shida sana ya kuumwa na matumbo. Tunazo dawa ambazo kwamba zinasafisha nyuso au uso wa mwanadamu. Tunazo dawa zetu ni nyingi tuseme. Cha msingi, kwa sababu namba ya simu tumeitoa, tumesema namba yetu ni 0715 17 6598 au 0713 56 6570. Unaweza kutupigia ili kupata maelezo zaidi. Wa assalamu alaikum warahmatullah.